Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 26. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, sababu nilipewa ruhusa nikawa namshika makalio yake. Nikaanza kuyabinya binya. Baada ya muda yule dada akageuka. Akaelekea juu. Hivyo nikawa nayaona maziwa yake kwa uzuri. Sijui ni nini. Midadi ikanipanda nikawa namshika shika maziwani. Endelea. Taratibu, mbona unashika sehemu moja? Yule Muhindi aliongea hivyo. Akafanya niache nilichokuwa nafanya. Ndani ya bukta yangu. Hali haikuwa nzuri. Kulikuwa kushatuna. Hivyo nikaziba na mikono. Kuepusha yule dada asione. Yule Muhindi kuna kitu alikishtukia. Akawa ananiangalia. Nini hicho unaziba? Ulikuwa unanirekodi. Yule Muhindi alijua labda namrekodi. Nikawa narudi nyuma kwa lengo la kumkwepa asije nilipo. Hapana, sijakurekodi. Nilimjibu huku na hofu. Toa mikono nikusachi. Alikuja nilipo na kutoa mikono yangu. Nini hichi? Alikuwa anabonyeza bonyeza ume wangu kwa kidole kimoja. Nilikuwa nimevaa suruali. Alichokosea yule dada aliingiza mkono wake ndani ya suruali yangu na kugusa mtalimbo ambao ulikuwa unasaji netweki. Nini hiki jamani? Kwani wewe sio mwanamke? Alitoa mkono fasta. Kisha akawa ananiangalia. Hivi naota? Alikuwa anaongea mwenyewe tu. Muda huo mimi namwangalia tu. Embu kwanza. Aliingiza mkono ndani na kuishika tena. Safari hii alinivua nguo kabisa. Mambo yakawa hadharani. Alikuwa ananishangaa sana. Mkono wake mmoja alikuwa kashika mashine yangu huku na yeye anajishika kwenye utamu wake. Naomba niitumie hii mashine yako. Aliongea maneno hayo huku anapunguza nguo alizokuwa amebaki nazo na kubaki mtupu kabisa. Sikuwa na kipingamizi sababu ume ulikuwa umesimama kwa spidi ya 5G. Alipiga magoti akawa anaramba kichwa cha ume wangu. Kitu ambacho sikuwahi kufanyiwa. Raha ilizidi sana. Nilitamani kupiga kelele. Baada ya muda aliacha. Akanigeukia. Hapo sasa nikaliona tako lake vizuri. Akaenda mpaka kwenye kile kitanda. Kisha akakaa staili ya kifo cha mende. Njoo kipenzi. Aliniita nami nikasogea alipo. Macho yangu yalikutana na kitumbua chake kilichotuna. Nilijiandaa kwa shambulizi. Ila hakuwa tayari kuingizwa dudu. Njoo uninyonye kwanza. Ukweli sikuwahi kuzama chumvini. Huwa masikiaga tu. Leo ndio ikawa mara ya kwanza. Nikaanza kunyonya. Alikuwa anatoa miguno ya mahaba. Sauti yake ilifanya nipagawe sana. Uzalendo ukanishinda, nikatoa mdomo wangu kwenye utamu wake. Kisha nikaweka mashine yangu. Ilikuwa ngumu kupita. Taratibu mpenzi. Alikuwa analalamika. Ikawa inaingia taratibu, mwisho yote ikafiti kwenye utamu wake. Hapo sasa nikawa nampelekea moto. Alikuwa anatoa miguno ya mahaba. Kwa mbali nikahisi wazungu wanataka kutoka. Ikabidi nichomoe. Ila yule Muhindi alilijua ilo, aliningangania. Mwisho nikamwagia ndani. Mbona umefanya hivyo, nikikupa mimba je? Nilitoa mashine yangu kwenye kitumbua chake. Ila wazungu walikuwa washaingia, sio ukinipa nataka unite mimba. Yule Muhindi alisema hivyo nikashangaa sana. Mi sitaki kuzaa na wewe. Nilivaa nguo zangu na kutoka nje. Nilikuwa na maswali mengi. Nikakumbuka kuwa Tausi ana mtoto wangu na Nesi pia ana mtoto wangu. Alafu huyu pia awe na mtoto mimi. Jamii itanichukuliaje? Niliwaza sana hapo nikapata wazo la kuonana na Nesi ili nijue huyo mtoto aliyezaa na mimi ni jinsia gani pia anaitwa nani.
Niliomba ruhusa kwa kuwa Furaha ndiyo bosi pale. Haikuwa ngumu kupata ruhusa. Chapu nikakodi bodaboda ili niwahi nyumbani. Nilifika nyumbani saa 1 usiku. Kwa bahati baba alikuwa kasharudi nyumbani. Baba, na shida kidogo. Niambie tu, usijali. Shida gani hiyo? Nilikuwa nahitaji namba ya nesi. Nesi ya nini wewe? Nataka kuongea naye kuhusu mwanangu, hata nimuone. Nilimwambia hivyo baba. Kama kumuona utamuona tu. Mume wake bado ana hasira na familia hii. Na wewe anakujua. Haitakuwa vizuri wewe na nesi mkutane vichochoroni. Nitapanga siku ya nyie kukutana. Atakuja nyumbani. Sawa baba, hakuna shida. Nilimjibu hivyo baba. Ila maneno ya baba na sababu zake sikuzipenda, ila sikuwa na jinsi. Nilitaka nikutane naye nesi mwenyewe. Nina maswali mengi sana ya kumuuliza, ambaye yanataka tuwe wawili tu. Niliingia ndani huku na mawazo sana kwa kilichotokea kati yangu na yule Muhindi. Kwa nini atake kuzaa na mimi wakati tumeonana siku moja tu? Muda wa chakula ulifika. Baada ya kupiga msosi nililala. Asubuhi ilifika. Siku ya leo ilikuwa ya tofauti kidogo. Nilipoamka na kushika simu yangu, nilikuta kitu cha kushangaza. Musa alikuwa kapiga mara 19. Nilijiuliza kuna nini mpaka kapiga mara zote hizo. Huwa nikilala simu naiweka silensi ili isinipigie makelele. Kabla sijampigia Musa, mlango uligongwa. Bahati, kuna wageni wako, njoo. Ilikuwa sauti ya mama. Niliitikia. Nakuja. Na kuchungulia kwenye upenyo wa kitasa. Sikuamini nilichokiona. Mapigo yangu ya moyo yalienda kasi, kama nakimbizwa. Hofu ilitanda mwili wangu. Macho yangu yalimuona Musa, Suzi na mama yake Musa. Wapo sebuleni. Itaendelea. Usisahau kulaiki, kukomenti na kunifollow katika akaunti yangu ya TikTok na kusubscribe chaneli yangu ya YouTube.